Mkoa wa Mwanza ni moja kati ya mikoa ambayo Wakala wa Majengo Tanzania TBA inatekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi wa majengo mbalimbali ya serikali. Tutamkaribisha meneja wa TBA mkoa wa Mwanza aweze kutuelezea kwa undani ni miradi ipi ambayo Wakala wa Majengo Tanzania inatekeleza katika mkoa huu wa Mwanza.
TBA Mwanza inatekeleza miradi kadhaa ambayo ni ya design and build, ambayo sisi ni washauri, at the same time ni wakandarasi. Miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza ni wodi ya mama na mtoto Sekou Toure, ni mradi wa ghorofa 5. Hadi sasa tumeshafanya kazi za msingi, kazi za framed structure, manake nguzo, slab, beam zimekamilika na sasa hivi tupo kwenye maandalizi ya uwezekaji roof structure. Mradi wa pili huu ni mradi wa jengo la mkurugenzi Misungwi. Mradi huu sisi ni wakandarasi. Mradi huu sasa hivi upo katika hatua ya uwezekaji na block walling. Uwezekaji ushafanyika kwa asilimia 95 na sasa hivi tumeanza block walling kwa ground floor. Huu ni mradi wa ghorofa moja, maana yake kutakuwa na ground na first floor. Mradi wa tatu ni jengo la ofisi ya mkurugenzi Buchosa. Mradi huu ni wa ghorofa moja. Mradi huu tumeshautekeleza, msingi, nguzo, kuta, bati zimeshakamilika na sasa hivi tupo katika finishing stage. Mradi wa nne, hili ni jengo la kumbukumbu za nyaraka za taifa kanda ya Ziwa. Mradi huu ni single story building. Mradi umeshakamilika na umeshakabidhiwa kwa mshitiri na sasa hivi tupo katika kipindi cha matazamio, yani DLP period. Mradi mwingine ni jengo la mkuu wa wilaya Nyamagana. Mradi ulikuwa ni wa ghorofa moja. Mradi umekamilika, umekabidhiwa kwa mshitiri na mradi upo katika kipindi cha matazamio. Mradi wa mwisho huu ni mradi wa ujenzi wa nyumba ya makazi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza. Ni mradi wa ghorofa moja plus basement. Mradi huu umekamilika na sasa hivi tupo katika final touches. Na mradi huu ulikuwa unajumuisha jengo, servant quarter, fence, guard house na landscaping. Kwa hiyo tumeshakamilisha, sasa hivi tupo katika final touches ili tukabidhi kwa mshitiri.
Hili ni eneo la ujenzi ambapo jengo la mama na mtoto katika hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure linajengwa. Ungana na Architect Susan Boniface kwa maelezo zaidi juu ya hatua iliyofikiwa ya utekelezaji wa mradi huo.
Hatua tuliofikia kwa sasa, tumekamilisha frame structure ambayo ina sakafu 6. Na pia hatua itakayofuatia tutafanya kupaua kwa njia ya steel structures. Tutaanza kazi ya block walling ambayo ni kuweka kuta, na baada ya hapo pia ambayo itafanyika ndani ya mwezi mmoja. Na baada ya hapo pia tutaanza na kuweka zile hatua za services za mfumo wa maji, maji taka pia na umeme. Zote zitaenda kwa pamoja. Zitaenda kwa pamoja. Kwa kila floor kwa jinsi kwa timu yangu tulivyojipanga, kila floor itakuwa na mafundi, zinaenda kwa pamoja, kila floor tunaigawa. Hata kwa sasa kwa zinasubiriana. Kwa wakati wengine wanapaua kule juu, huku wengine watakuwa wanaendelea na kazi ya block walling.
Hili ni eneo la mradi ambapo mradi wa ujenzi wa ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Misungwi inajengwa. Tumsikilize Architect Petro kwa maelezo zaidi juu ya utekelezaji wa mradi huo.
Kazi ambayo imekwisha kufanyika ni ujenzi wa structure. Sasa hivi tunaendelea na kazi ya kupaua ambayo imekamilika kwa asilimia 90. Vile vile tunaendelea na kazi ya kujenga kuta ambapo ndo tunaendelea nao kwa upande wa juu na ndani kuweka partition, external walling kwa upande wa chini tumekwisha maliza. Vile vile tuna kazi ya brandering kwa ajili ya kuweka ceiling ambapo tutaendelea na kazi ya kupiga plaster, kufanya mfumo wa maji safi na maji taka, kuweka mfumo wa umeme katika hatua ya kwanza, pamoja na kuendelea na shughuli zingine za umaliziaji.
Mtazamo wangu kuhusiana na shughuli, kuhusiana na kazi zinazofanywa na TBA. Mimi kama mtu au watu tunaotumia jengo ambalo limejengwa na TBA. Jengo hili limejengwa na TBA. Tunapenda tuseme TBA wanafanya kazi yao nzuri, na jengo hili ni jengo zuri, ni jengo ambalo limejengwa kwa utaalamu, ni jengo ambalo limejengwa kwa ramani ambayo mtu mwingine akiona ni ramani ambayo inavutia. Na jengo hili mahali lilipo linaleta heshima kwa wilaya yetu kwamba ni jengo, ni miongoni mwa majengo makubwa ya serikali yaliyoko katika wilaya yetu ya Nyamagana. Lakini kwa upande wa ofisi hii, ukikaa pale barabarani unaiona ni jengo kubwa, na ni kweli ni jengo kubwa, jengo kubwa ambalo lina ofisi nyingi zimegawanyishwa, ofisi floor ya chini na floor ya juu. Kwa hiyo ni jengo lenye ghorofa moja. Lakini sambamba na hilo, jengo hili mimi mkuu wa wilaya pamoja na watumishi wote ambao tunafanya kazi katika ofisi hii, tunaona ni jengo ambalo linatupa nafasi ya kuweza kuwajibika vizuri, tukiwa na maana kwamba tumeweza kupata ofisi kubwa ambapo katika ofisi zetu kubwa tumeweza kujigawanyisha vizuri. Lakini sambamba na hivyo, kama unavyojua, ofisi ya mkuu wa wilaya inakuwa pia na ofisi zingine kama ofisi ya mheshimiwa mbunge, kama ofisi ya vizazi na vifo. Kwa hiyo tulivyokuja hapa tuliweza kuhamia wote. Kwa hiyo napenda niseme kwamba kwa kweli mtazamo wangu nilionao kwa TBA ni mtazamo chanya. Yaani ni mtazamo ambao naona kabisa TBA wanaendelea kufanya hizi kazi, na ukiangalia wao ndio ambao wamepewa na mamlaka ya kunyanyua majengo katika nchi yetu hii ya Tanzania.